Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tumuinue Yesu. Inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, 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 inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Ee Bwana wa mabwana, tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Ee Bwana wa mabwana, tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Ee Bwana wa mabwana, tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Ee tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Ee tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Ee tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Ee Bwana wa mabwana, tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani. Hai, twende. Hai. Twende hivi. Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Nimesikia sauti wa Simba wa Yuda, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Azili tu. Turuke kidogo. Twende juu. Twende juu. Twende. Ni wewe Bwana tamalaki leo.
Wewe Bwana tamalaki leo.
Ni wewe Bwana tamalaki leo.
Wewe Bwana tamalaki leo.
Ni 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 wewe Bwana tamalaki leo.
Tamalaki, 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 tamalaki. Twende hivi. Twende. Kamata mziki wa Yesu jamani, twende. Twende. Chezea Yesu jamani, twende. Twende vitu. Twende. Shangwe na vigelegele. Simba wa Yuda nani kama wewe?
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 Haya, twende, twende. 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 Tumuinue Yesu juu. Twende. Inua, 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 inua.
Yes, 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 Yesu, yes, Yesu, yes, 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 yes.
Bariki, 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 Abudu Yesu, twende. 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 Twende.
Asifiwe tena. Nataka tujitayarishe kwa kipindi cha worship. Mimine moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu ni wewe. Bwana Yesu unastahili. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu ni wewe. Ni wewe Bwana Yesu wakati huu. Mwambie tu Bwana ni wewe. Anza tu kumwambia Bwana unastahili. Wakati huu ambao umefika, mwambie tu Bwana ni wewe. Neno lake linapokuja, wacha likaweze kuwa lako. Asante Bwana Yesu Ebeneza, haufananishi Mungu uishiye milele Ebeneza. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe, sema ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe,
wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe Bwana, ni wewe, siku ya leo Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, wewe, wewe, Bwana, wewe Bwana,
Zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana.
zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza,
Ambia Yesu azungumze na wewe. Zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana.
zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza,
Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana.
zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana,
Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana.
zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana,
Mwambie Yesu azungumze na wewe wakati. Bwana, zungumza nasi Baba, zungumza nasi Bwana.
zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana, Yesu,
Zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana.
zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana,
Zungumza na kanisa Baba, zungumza nasi Bwana.
zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana.
Bwana, mbele za Bwana kuweza kumwambia siku ya leo akaweze kuzungumza na wewe Mfalme Ebeneza, kama ufananishi Ebeneza, Baba Mfalme Ebeneza, Ebeneza, wala hakuna mwingine aliye kama wewe.
Yesu,
Jesus Ebeneza, we worship you Ebeneza, we exalt your name mighty Father, O King of glory Ebeneza. Zungumza nasi Ebeneza mchana wa leo Ebeneza, pokea Ebeneza, Ebeneza likaweze kuwa Ebeneza.
Yesu, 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 Yesu.
Mungu uishiye milele Ebeneza, wala hakuna mwingine aliye kama wewe Ebeneza.
Yesu, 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 Yesu.
Pokea sifa na utukufu Ebeneza, kwa kipindi chako cha enzi Ebeneza, kama ufananishi Ebeneza. Ni Mungu Ebeneza.
Yesu ni taa ya Bwana ye.
Tawala Mungu uishiye milele Ebeneza, hakuna mwingine aliye kama wewe Ebeneza.
Yesu, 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 Yesu.
Tunakualika Ebeneza katika neno hili, Mfalme Ebeneza, ukaweze kutawala Ebeneza, ukaweze kutushika Ebeneza.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu Yesu, nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Nani?
Nani kama
Yesu. Mwambie Bwana, nani kama wewe Bwana Yesu? Oh! Mwambie Yesu, nani kama wewe Bwana wewe? Yesu, Yesu, Yesu. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine wewe Bwana.
Kama
Hakuna. Nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine kama wewe hakuna,
Mwambie Yesu Bwana, nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwambie Yesu, nani kama wewe Bwana?
Oh,
Nani kama wewe Yesu?
Shalabasota,
Yesu anaponya, Yesu anainua Bwana.
Shikaraba,
Yesu anatawala, Yesu anatakasa Bwana Yesu. Nani kama wewe Yesu, wewe Yesu Bwana?
Saka,
Mwambie Yesu, nani kama wewe Yesu, wewe Yesu?
Sindiri Santaya Baba.
Nani kama wewe Bwana? Unaweza Yesu wewe. Yesu, Yesu, Yesu wewe. Oh. Mwambie Yesu, nani kama wewe Yesu wewe? Ola baba babo. Imba asante wema wako, fadhili zako Baba ni za milele. Asante, asante, asante Baba kwa wema wako, fadhili zako Yehova Shama ni za milele. Asante, asante,
Asante kwa wema wako, fadhili zako
nasema Baba Yehova Shama
za milele.
nasema asante,
Asante kwa wema wako, fadhili zako za milele.
asante Yehova Baba yangu, asante, asante,
Asante kwa wema wako, fadhili zako za milele.
asante, asante Yehova Shama, wewe Yesu, asante, asante.
Asante kwa wema wako, fadhili zako za milele.
Mwambie Yesu tena, Yehova Shama. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya wema wako na uweza wako Bwana. Asante kwa nguvu zako na uweza.
Oh yes.
Asante kwa yale mambo unaenda kutenda siku ya leo. Asante Yesu kwa nguvu za ajabu. Asante Yesu kwa ajili ya uweza na neema zako. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya masaa kama haya. Asante Yesu kwa sababu unaenda kutubariki. Asante kwa ajili ya kipindi kama hiki cha neno lako. Bwana Yesu, ninapoenda kupita mchana wa leo, Yesu usitupite. Bwana ukaponye hata wagonjwa, ukatende miujiza, ukatende mambo makubwa. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Asante kwa uweza wako, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema amen.
Eh,
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Nasema pigia Yesu makofi shangwe. Pigia Yesu makofi shangwe na vigelegele.
hallelujah.
Haleluya. Pigia Yesu makofi shangwe. Peperusha bendera kwa Yesu. Ay, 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 ay. Ima, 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 ima. Peperusha bendera kwa Yesu.
Twende, twende. Yesu twende. Twende, twende, twende. Yesu juu kabisa. Hewa, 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 Baba, hewa, hewa, Yesu, hewa. Wagonjwa wanapona. Ay, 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 ay. Yesu, Inaitwa moto hiyo. Neema imeshuka. Neema imeshuka wewe. Neema imeshuka wewe. Bwana majibu yanakwenda. Watu wanaponywa wewe. Haleluya. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Pigia Yesu shangwe. Haleluya. Unajua Mungu anapenda muziki sana. Hiyo ndio inaitwa kanisa la ETG. Haleluya. Tulikuwa karibu tupoteze ladha yetu, lakini haiwezi ikapotea. Tuko kwa leo. Sisi leo ndio tuko. Haleluya. Kanisa ni sanctuary, it is not a mortuary. Mortuary ni mahali watu wanaomboleza, lakini kanisani ni mahali watu wanafuraha. Kanisani ni mahali watu wanafuraha, watu ambao wanaomboleza wanalia, lakini hapa inaitwa sanctuary. Sanctuary, watu wanasherehekea. Haleluya, haleluya. Patia watu watano high five, mwambie leo ni leo. Patia watu watano kwa high five, waambie leo moto imewaka. Watu watano high five, waambie moto imewaka. Alafu tafuta mahali pazuri tu kuwe tumeketi na Bwana atakubariki. Mimi si mtu wa kuongea maneno mengi, sababu mambo mengi Roho wa Bwana ashamalizia. Nataka kukuletea tu kukonifamia, kuthibitishia kwamba tunaenda majuu. Nimekuja nikuhakikishia kwamba tunaenda majuu. Katika ibada ya asubuhi, mtu wa Mungu kuna kitu alikuwa ananguzia. Kuna mahali alikuwa anataka kwenda na akarudi kwa njia, na ndio nataka tupande pale pale. Alikuwa anatuambia ya kwamba tusikumbali yale mambo ambayo shetani anatuambia siku ya leo, tukumbali yale Biblia inatuambia. Haleluya! Tusikumbali yale mambo maadui wetu wanaongea, tukumbali yale mbingu inatuambia siku ya leo. Tusome Wafalme wa Kwanza 3. Wafalme wa Kwanza 3. Wafalme wa Kwanza 3:16. Hiyo ilikuwa ni kionjo, jikoni ndio tutaenda kuwawashia moto. Sema moto. Tutawawashia moto huko. Wameniambia pasta huku kuna baridi, nikawaambia twaje hapo.
Haleluya! Wafalme wa Kwanza 3:16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisema mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimulalia. Akaondoka katika kati ya usiku, akamwondoa mtoto wake umbavuni mpango, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Tufike hapo, turudi nyuma, twende mbele. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 6 unasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Maandiko inasema ya kwamba wanawake wawili walikuwa wamelala mahali pamoja, na walipokuwa wamelala pamoja, mama mmoja akalala sana, na alipolala akajisahau, na hapo mama yule mwingine akalala kimakosa, akalalia mtoto wake akafa. Na alipokufa akabadilisha yule mama mwingine, na alipombadilishia yule mama aliyebadilishiwa, masaa ya asubuhi alipofika, akaangalia akajua kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, huyu mtoto sio wangu, mtoto wangu alikuwa kwa hai nikilala, huyu mtoto ni wa jirani. Yule mama hakukawia, akatoka moja kwa moja akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, huu ujinga, this nonsense must stop. Kwa sababu gani? Huyu mtoto aliyekufa sio wa kwangu. Topic yangu mchana wa leo naandika kwa kizungu, wake up, amuka. Wake up, amuka uliyelala. Mama alipoamuka akapata mambo yanayoendelea kwa boma yake sio ya kwake, akapata yanayoendelea kwa watoto wake sio ya kwake. Akaenda kwa mfalme akamwambia, mtu wa Mungu, yale napitia sio ya kwangu, haya sio mambo yangu, nimebadilishiwa. Naongea na wewe siku ya leo, huenda umejisahau ukalala, kuna mambo yametokea kwako na ukasahau, magonjwa yakaachiliwa. Huyu mama ako subaa. Naongea na wanajeshi siku ya leo, maandiko inasema sisi ni askari pamoja na Bwana. Maandiko inasema huyu mama alipoamuka akapata mtoto aliyekufa kwa kifua chake, na akatambua ya kwamba akadisan hiyo baraka sio ya kwake. Akaamuka akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, kile kimetendeka sio cha kwangu. Asubuhi tumefundishwa kukataa. Hata kama shetani atalete magonjwa, atalete kufinyiliwa, amuka na ukatae. Usikubali kukaa pale, amuka na ukatae. Kataa siku ya leo, umwambie shetani ya kwamba hata kama kuna outbreak ya magonjwa, hata kama imenipata, this is not my portion, hii sio sehemu ya kwangu, lazima yataniachilia. Hata kama Kenya uchumi umeharibika, maandiko inaniambia nitatazama juu mbinguni,
Msaada wangu watoka kwa Bwana. Amuka na tuendelee. Wewe uliyelala, wewe tuliyebadilishiwa wakati tumelala, naongea na mtu siku ya leo, amuka tuendelee, amuka na twende. Wapendwa, shetani amebadilisha. Wapendwa, kumeharibika. Watu waliokuwa na misaada hawana, waliokuwa na pesa hawana, waliokuwa na kazi haiendelei tena, watu waliokuwa wamebarikiwa baraka zimepotea kwa sababu wale watu wamelala. Amuka leo, hata kama umeletewa ripoti aina gani, amuka na tukatae, tumwambie shetani ya kwamba kile kimefanyika sio cha kwetu.
Maandiko inaongea habari za Petro, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 6. Ukianzia pale nyuma mstari wa 5, wakati Petro amekamatwa, amewekwa gerezani.
Wakati wapendwa walijua Petro ako gerezani, kanisa lilibaki linaomba. Wapendwa wakaomba, wapendwa wakaomba, na kuna mpango wa mbingu kwenda kutoa Petro gerezani. Lakini wakati ule Petro atolewe kwa gereza, maandiko inasema alikuwa amelala gerezani, hakujua ya kwamba kuna kitu mbingu inaandaa. Naongea na mtu aliyelala, wacha kulala siku ya leo, kuna kitu kinaandaliwa. Mbingu inasema utaondoka, na wewe umevunjika moyo, wewe umechoka. Amuka, safari imeanza. Kuna mpango mbingu inapanga. Unasema unatoroka Mombasa, unasema utakufa, unasema magonjwa ni mengi. Wewe uliyelala amuka. Wapendwa, kuna mpango mbingu inapanga. Kuna watu wanakuombea utolewe gerezani. Petro alikuwa amelala, amuka kwa usingizi. Hayo magonjwa sio ya kwako, hiyo maskini sio ya kwako, hizo shida sio za kwako. Amuka na tuendelee. Kuna watu wanatuombea, kuna watu wanakuombea. Wacha kulalia shida, wacha kukatalia kwa magonjwa. Somebody is praying for you.
Petro alisahau, akaanza kusema, Pastor, kwetu hakuna mtu aliwahi badilikiwa, kwetu hakuna mtu aliyeendelea. Pastor, unajua kuna magonjwa yametokea Mombasa, kwetu hakuna mtu aliwahi graduate, hakuna mtu aliyefanikiwa. Kuzaliwa maskini ni bahati mbaya, sio makosa yako, lakini kufa maskini ndio makosa makubwa sana.
Haleluya! Kanisa likawa linaomba Petro atolewe gerezani, lakini Petro akalala gerezani, akalala kwa zile shida. Petro akalala, akasahau ya kwamba maandiko Yeremia 29:11 Bwana anasema ya kwamba hakuna mipango mizuri na maisha yako. Mipango mizuri Bwana ako nayo, anasema atakutoa gerezani. Kuna watu wanakuombea wewe, unasema utaacha kanisa, wewe unasema utaacha wokovu, wewe unasema hautatoboa, unasema hautapata kazi, unasema hautapona. Kuna watu wanatuombea, kuna mtu anatuombea. Maandiko inasema wakati Yesu alikufa na akafufuka, amekaa katika mkono wa kiume wa Baba, anatuombea. Wapendwa, tuamuke, tuache kulala gerezani, wacha kulala kwa madeni, madeni yanaondolewa. Wacha kulalia magonjwa, magonjwa yanatolewa leo.
Petro yeye amelala, amejisahau, akajua ya kwamba hapa siwezi nikatoka, lakini kuna plan mbingu ilikuwa nayo. Watu walikuwa wanaomba, Bwana Petro hawezi akafa. Hiyo magonjwa inaua watu Mombasa, haitaua watu.
Uchumi umeharibika, hata kama kuna matabiri yametabiriwa, watu wa ETG, hata kama uko jela, wacha kulala gerezani. Kuna watu wanatuombea, kuna mtu anaitwa Yesu anatuombea mchana wa leo. Amuka toka kwa usingizi. Somebody is praying for you.
Wacha kulalia hatima yako. Kuna watu wanapitia shida mpaka wanasarenda.
Mtu anapitia shida mpaka anasema pasa hata tufanye nini? Hii mambo haiwezekani. Hiyo ndio iliyompata Petro. Petro akasema, wacha tu nilale gerezani. Wacha tu nilale. Wacha nilale.
Akawa amepigwa pingu na akasema wacha nilale, lakini kanisa inaomba na kuombea siku ya leo, wake up from your sleep, amuka kutoka kwa giza. Hata kama kazi yako ni mbaya, hata kama familia yako haiendelee, amuka mahali umelala, amuka tuendelee. Kuna mtu anatuombea, wapendwa, tunaombewa. Wacha kulalia anga zako. Stop sleeping on your destiny. Somebody is praying for you.
Wale wamama wawili wakawa wamelala. Mmoja akalalia mtoto akaua na akabadilisha, akapea yule mama mwingine. Na yule mama alipoamka asubuhi akasema, this is only nonsense. Takataka hii. Hii ni takataka hii. Hii vitu sio za kwangu. Akaenda kwa mfalme Suleimani. Akamwambia Suleimani, mara ya mwisho Biblia inaniambia kwa mapigo ya Yesu nimepona. Na maandiko inaniambia ya kwamba Bwana atashughulikia mahitaji yangu. Maandiko inaniambia ya kwamba nitabarikiwa nikitoka nikirudi. Sasa Suleimani, yanayoendelea kwangu ni mambo yanatoka wapi? Huyu mama alikataa kupokea ripoti mbaya. Alikataa. Siku ya leo naongea na mtu ambaye atakataa. Nimekuja kama nabii wa Bwana, siongei na kila mtu. I'm not talking to everybody today. Naongea na mtu mmoja individual. Yesu alipoenda Samaria, aliongea na mwanamke mmoja wa Samaria, na kuja naongea na mtu mmoja ambaye amelala, ambaye amebadilishiwa karata. Siku ya leo chochote cha kwako kimeenda. Kama utakubali kuamuka, unaenda kuregeshewa. Haijalishi damage ambayo shetani amekuletea, but under the sound of my voice, chochote cha kwako kimeenda kinaregeshwa siku ya leo. Uponyaji unaregeshwa, kazi yako inaregeshwa, matumaini yanaregeshwa in the mighty name of Jesus.
Kataa mchana wa leo kupokea matokeo ambayo sio ya kwako. Watu ambao ni warriors, wapiganaji, watu wa vita,
Hata kama anapigwa risasi, damu inatoka, wanajeshi utapata anaendelea. Hata kama anatokwa na damu, utapata anaendelea. Wao sio watu wa kukata tamaa. Maandiko inaniambia Mathayo 11:12, kutoka siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbingu, wapendwa, unachukuliwa na wamama wenye nguvu, wazee na vijana wenye nguvu. Hao ndio watauchukua. Kama uko na nguvu leo utapona. Kama uko na nguvu leo utafunguliwa. Baraka zako zitaachiliwa. Chochote kimemezwa cha kwako kitatapikwa, kazi yako itaachiliwa.
Huyu mama akakataa, akasema I cannot carry this nonsense. Unajua kile unaamini ndicho kinakuwa katika maisha yako. Huyu mama aliamini mtoto wake ako hai, na akaamini kupokea, na akaamini hivyo, akaamini my child is alive, mtoto wangu hajakufa. Na akaenda kwa mfalme, akaenda.
Asubuhi tumeambiwa ya kwamba watu kule bungeni wanapopitisha sheria zao, wapendwa, tuko na mahali tunapitisha sheria na kile cha kwetu ndicho ambacho kinapitishwa. Chochote shetani amepitisha, we reject today. Tunakataa kila ripoti ya kinyume, kila ripoti ambayo tutakufa, ripoti ya kuturudisha nyuma tunaikataa mchana wa leo. Ripoti ya kwamba kanisa litaisha, hiyo ripoti tunakataa. Ripoti ya mtu anayepanga kuhama Mombasa, hiyo ripoti tunakataa. Ripoti ya wewe ni mgonjwa, hiyo ripoti tunaikataa leo.
Hatutakubaliana na shetani na watu wanajeshi wa mbinguni, hatutauziwa uoga.
Kuroga. Yule mtu ambaye anakuroga ndio anajua the kind of power, ndio anajua wewe ni mtu aina gani. Hata sasa hivi nikakwambia nimeokoka huwezi jua. Hata sasa hivi ukasimama ukasema wapendwa niko na nguvu nyingi, hatuwezi jua. Lakini yule mtu anapigana na wewe vita vya kiroho, yule mtu ndiye anayejua. Petro akawa ako gerezani. Alipofikishwa pale, Petro alikata tamaa akafika mwisho. Petro akajua ya kwamba hapa nimefika nitakufa tu. Petro akalala.
Hakujua kuna mpango wa Bwana wa kumtoa gerezani. Hakujua there is a plan of God. Hakujua mpango wa Mungu wa kumtoa katika shida. Naongea na mtu mchana wa leo, wacha kulalia shida. Hapa umelala, amuka na twende mbele, amuka na tuendelee. Wapendwa, Mombasa kazi zipo, pesa iko Kenya. Waliolala waamuke, tupate baraka ziko mbele mbele. There is somebody praying for us.
Kuna mtu anatuombea. Petro hakujua ya kwamba kuna mtu anamuombea. Hapo alipofika gerezani, akafika na akalala. Unajua mpaka uamuke ndio Mungu atakuingiza katika next level. Kama hautaamuka, hautaenda kiwango kingine. Lazima uamuke na ukubaliane na mbingu. Lazima uamuke
na ukubaliane na anga. Lazima uamuke. Lazima uamuke asubuhi ya leo na ukubaliane na vile Mungu anasema. Wapendwa, siku ya leo hatutasimama na ripoti ya serikali, hatutasimama na ripoti za madaktari, tutasimama na ripoti za mbingu. Vile mbingu inasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu tumepona, ya kwamba tutabarikiwa mjini na mashambani. So
we are blessed. Na hiyo haiwezi kubadilishwa. Kile unaamini leo ndicho wewe utakachokuwa. Amini ya kwamba leo umefunguliwa. Kataa kukubaliana na shetani, kataa kukubaliana na magonjwa, kataa ripoti mbaya. Hata kama kuna outbreak Mombasa, wapendwa, hatukatai magonjwa yatakuja, lakini yatakuwa tu ni mawimbi yanapita, yatakuwa ni upepo utakuja.
Hatutapoteza hata mmoja, hata siku ambazo zimesalia. Nimekuja nikutabirie wewe mshirika wa ETG, hautapoteza mtu wa kwenu mpaka kabla ya tarehe 31. Ule usiku tutakutana tukifanya ibada, hakuna mtu wa kwako atakuwa amepotea. Tutaregesha hesabu ikiwa kamili, wapendwa. Hautapoteza mtu wa kwako, hautapoteza mtu wa kwenu kwa jina la Yesu.
Magari yanaanguka kila kukicha, watu wanakufa kila kukicha, lakini washirika wa ETG hakuna mtu tutapoteza, na hakuna mtu atapoteza mtu wa kwake.
Tarehe 31 Disemba, wapendwa, tutakapokutana tutaleta hesabu kamili ya kwamba tulianza tukiwa wazima na tutatokea wazima. Hakuna mtu atapotea, na hatutalaza mtu Makadara, hatutalaza mtu Kenyatta. Hakuna mshirika wa ETG atafanyiwa operation, atalazwa kwa hospitali. Wapendwa, kwa mapigo ya Yesu tumepona. Ripoti za wachawi na maadui tunakataa leo.
Watu hawatakusanyika kwa nyumba yako wavue viatu hati wanakuja kuomboleza.
Watu hawatakutana, hautaform group ya kuchangisha matanga hati mamako ameondoka, babako kakako ametuacha. Hakuna mtu wa kwenu atatuacha, hakuna mtu atakuacha. Utaform WhatsApp group ya ushindi, utawaambia wapendwa, niko na graduation. That is the only celebration permitted kwa washirika wa ETG.
Hizi zingine zote ni propaganda za mapepo na mashetani. Mahali tumefika ni mwezi wa 11, Mahali shetani, madevil worshiper wote wameitwa, maajenti wote wameitwa, wapeleke hesabu kwa shetani. Ile kiwango ya sadaka wameitishwa, wako mbio, ndio unaona maanjali ni mengi, lakini nakuombea leo,
Hata wakifanya rekodi yao hautapatikana kwa mahesabu yao, hata rekodi yao mtu wa kwako hatapatikana kwa jina la Yesu Kristo.
Tutatoka tukiwa salama, tutatokea tukiwa salama, tutashinda.
Yule mama akaenda kwa Suleimani akamwambia, mimi nikilala sikuacha takataka kama hizi. Mimi nikilala nilikuwa na afya yangu, sikuwa na malaria, mwili wangu ulikuwa na maji ya kutosha, ulikuwa na damu ya kutosha. Leo unaenda Makadara, daktari anakuambia hauna maji, hauna damu. Naongea na wewe siku ya leo, hayo maji yataregeshwa, hiyo damu itarudi pahali ilikuwa, haitapopotea kwa jina la Yesu.
Yule mama akakataa, akasema nimekataa, nimekataa, mtoto wangu hajakufa. Naongea na wanajeshi wa mbinguni ambao wanaenda kuamua kukataa ripoti ya shetani. Nataka tunapoenda kuingia katika ibada ya maombezi, ukatae kuvuna kile hujapanda. Kila ripoti ya shetani uikatae katika jina la Yesu. Ukatae katika anga za maombi. Magonjwa, laana zote, umaskini, kataa. Tuingie katika maombi, tumwambie Bwana tumekataa, Bwana tumekataa. Imekuwaje watu walio ndani ya kanisa ni wagonjwa, wanachangisha pesa ya matanga? Baba, tunakataa. Hatutachanga za matanga, hatutachanga za hospitali, tutatafuta pesa
tufanyie Bwana ibada, na hiyo ndio mchango ambayo itaruhusiwa kufanyika kwa jina la Yesu.
Yule mama akakataa ripoti mbaya, akakataa yale matokeo. Naongea na mtu ambaye ameenda kwa daktari na akakuwa diagnosed ya kwamba uko na kansa, uko na pressure,
uko na sukari, uko na ulcers. Naongea na mtu kama huyo, maandiko inasema chochote Bwana hajapanga kitang'olewa. Leo pressure na sukari, malaria na joto kupanda zitang'olewa katika ibada ya leo, zitang'olewa kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote kinachokatalia kwa mwili wako kinang'olewa leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusimame na miguu yetu tuingie katika maombi ya kukataa katika jina la Yesu. Huyu mama alikataa ripoti mbaya. Ameletewa mtoto ambaye amekufa, lakini anasema no. Mtoto wangu nilimwacha akiwa hai. Wapendwa, lazima afya yako itakuwa mzuri. Usikubali afya yako ikuwe mbaya. Usikubaliane na magonjwa. Kile cha kwako lazima kirudishwe kwa jina la Yesu. Naongea na wale wagonjwa. Umeenda daktari anakuambia hauna maji ya kutosha, hauna damu ya kutosha, ati wewe uko na pressure, uko na sukari.
Tunang'oa kwa maombi ya leo. Chochote Bwana hajapanga kinang'olewa leo in the name of Jesus.
Naongea na wanajeshi, uanze kukataa ripoti za mapepo. Anza kukataa mchana wa leo. Kataa kila ripoti, kataa chochote katika afya yako, kataa ripoti mbaya kwa watoto wako, katika kazi yako, chochote kinaendelea pale kazini, pale kwa nyumba yako, kwa familia yako, kwa mambo yako ya kifedha, anza kukikataa, anza kukataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa magonjwa, kataa laana zote. Chochote Bwana hajapanga kinang'olewa siku ya leo. Kataa kwa jina la Yesu.
Unastahili,
Jina la Yesu, kataa magonjwa, kataa chochote shetani amepanda, kataa chochote kwa jina la Yesu. Kataa, kataa katika ibada, kataa magonjwa, kataa laana, kataa yote, kataa, kataa siku ya leo, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa magonjwa na laana. Mwambie Bwana kile hujapanda kinang'olewa kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa kuvuna kile hujapanda. Mwambie Bwana kinang'olewa, kile hujapanda kinang'olewa, kinang'olewa, kinang'olewa. Omba, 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 kinang'olewa Yesu. Yanang'olewa, yanang'olewa, ng'olewa, ng'olewa, ng'olewa. Yale Bwana hajapanda yanang'olewa. Mwambie Bwana ninakataa magonjwa, kataa magonjwa kwa jina la Yesu. Tunakataa yote katika jina la Yesu. Yote Bwana hajapanga tunakataa. Magonjwa na laana tunang'oa kwa jina la Yesu. Kila mipango yote ya shetani, chochote kimepangwa katika ibada ya leo kinyume na maisha yetu na familia zetu, Yesu kinang'olewa, kinang'olewa. Magonjwa yang'olewe, laana zote zing'olewe, zinang'olewa kwa moto. Magonjwa yanatolewa, joto kupanda inatolewa, alisasi zinang'olewa, sukari na presha zinang'olewa na moto. Yote itolewe kwa moto, yote ing'olewe na moto. Magonjwa, malaria inang'olewa, presha, sukari, mateso, kifo cha mapema king'olewe, mikosi, mikasa, manjale yang'olewe in the name of Jesus. Anza kukataa, kataa kubeba ripoti sio ya kwako, kataa matokeo ambayo sio ya kwako, watoto kuwa wagonjwa, watu kuwa wagonjwa. Anza kukataa hiyo ripoti sio ya kwako. Mwambie Bwana magonjwa sio ya kwangu. Mwambie Bwana mateso, madeni sio ya kwangu mchana wa leo. Usinyamaze, usinyamaze. Omba, omba, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Kataa, ng'oa yote. Chochote Bwana hajapanda kinang'olewa leo. Tunakataa kuvuna chochote hatujapanda. Hatutavuna kile hatujapanda. Hatutavuna mateso, hatutavuna magonjwa, hatutavuna laana Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Magonjwa yatolewe, magonjwa yote, outbreak ya magonjwa, mapepo yatolewe, magonjwa yang'olewe, malaria yang'olewe, laana zinang'olewa, kazi haiendelee inaendelea, kazi iliyolala iamuke katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Inua tu mikono yako, inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa ajili ya mchana wa leo. Tunakataa kuvuna chochote hatujapanda. Tunakataa kuvuna magonjwa, laana na madeni na mateso, chochote hatujapanda. Hata kama kuna outbreak, hatutavuna magonjwa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa sababu ya watoto wadogo ambao ni wagonjwa, tunawapeana mbele zako. Watu wote ambao ni wagonjwa tunawaombea uponyaji. Hata wale walitamani kufika ibada na hawakufika kwa sababu wanaumwa ni wagonjwa. Hiyo ripoti ya magonjwa ya madaktari inafutwa kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo ripoti ya malaria, hizo sindano umeambiwa urudie, hiyo dozi ya madawa umepewa, hizo anga za magonjwa zifutiliwe mbali. Tunakuandikia umepona na kutangazia umepona, na tangazia watoto, wazee wa mama na vijana ya kwamba wamepona.
Watu wote wamepona kwa jina la Yesu. Familia ziinuliwe kwa jina la Yesu. Kazi ambazo zimefifia zifunguliwe katika jina la Yesu.
Watu hawa wabarikiwe wakitoka wakirudi. Baba, naomba kuanzia mchana wa leo na dakika hii, kwa siku ambazo zimesalia katika huu mwaka, Bwana Yesu, hatutapoteza hata mmoja. Hakuna watu wa familia za kwetu watapotea. Bwana, tarehe ya mwisho wa 2025,
Bwana, tutakusanyika na kusema hakuna mmoja amepotea. Tutakusanyika kutangaza hakuna mmoja amepotea. Naombea ulinzi watu wako, wabarikiwa wakitoka wakirudi, kazi ya mikono yao itabarikiwa katika jina la Yesu.
Asante kwa ibada za leo kuanzia asubuhi mpaka masaa kama haya. Asante kwa ibada ya wiki katikati. Asante kwa kesho ya Friday. Asante kwa tendakazi wa mama, wazee wote, familia zote zinazowakilishwa katika nyumba hii. Bwana, watu wote wabarikiwe, tuepushe na mikosi na mikasa na utubariki, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen, amen, amen. Asante. Asante, unaweza ukaketi tunapokaribisha mtumishi wa Mungu amalizie ibada na Mungu atakubariki sana. Amen.